Asifiwe watumishi.
Amen.
Karibuni sana.
Asante sana ndugu mtangazaji na ndugu msikilizaji, tunakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaamini kwamba ibada yako imekuwa ni njema sana na umemuona Mungu. Na sisi kwa upande wetu ibada yetu imekuwa njema, hakika tumeuona mkono wa Mungu. Na kwa siku ya leo tutajifunza neno la Mungu, lakini nikukumbushe kwa kifupi, wiki iliyopita, takriban wiki mbili zilizopita, tumekuwa tukijifunza somo linaitwa thamani ya wokovu, na tukaona neema ilivyo kubwa sana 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 ambayo Yesu Kristo aliiachilia kwetu, kwa sababu hapakuwa na mtu yoyote yule ambaye angeweza kulipa ile gharama ambayo ilitakiwa kulipwa kwa ajili ya sisi kupata wokovu. Kwa hiyo damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo ilisababisha sisi tuweze kuokolewa, na ndiyo kazi pekee ambayo damu ya Yesu Kristo ilikuja kuweza kufanya sisi tukapata wokovu. Lakini wiki inayofuata tukaangalia sasa, tunapozungumza thamani hii ya wokovu, wokovu wenyewe ni kitu gani? Tukaangalia maandiko matakatifu, lakini nikakugusia mambo makubwa matatu muhimu. Jambo la kwanza, ili uweze kuokoka tukasema ni lazima utubu. Ili uweze kuokoka ni lazima ubatizwe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Na ubatizo huu tukasema ni ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hatukuishia hapo, tukasema lazima uishi maisha matakatifu kwa sababu wokovu ni maisha. Tuliangalia zaidi ya maana tano, wokovu una maana gani? Lakini yote haya yote tuliyoyazungumza, jambo kuu yana intent, yanakusudia kuweza kumleta mtu katika uzima wa milele. Ndivyo ambavyo tulizungumza wiki iliyopita na tukasoma maandiko Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 13, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Marko sura ya 16 mstari wa 16, nendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ndiye atakayeokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini tukasoma pia Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9 mpaka ule wa 13, kwa kinywa mtu hukiri hata kupata ondoleo la dhambi, na kwa moyo mtu huamini hata kupata wokovu. Lakini tunaamini kutokea wapi? Kutoka katika neno la Mungu. Hivyo nimkaribishe mtumishi wa Mungu baada ya kuomba aweze kuendelea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa rafiki mwema kwetu. Asante kwa kuwa wewe ni mwalimu, asante kwa kuwa wewe ni kiongozi, asante kwa kuwa wewe ni msaada wa karibu. Bwana, watu wako wanaoshauku kusikia neno lako, tunaomba usiku huu zungumza nao katika jina la Yesu, na kila ambacho watakisikia kutoka kwako kikalete mabadiliko katika maisha yao, hatua nyingine katika maisha, hatua nyingine katika kukujua wewe, na mabadiliko makubwa sana katika jina la Yesu Kristo. Tunayaachilia yote mikononi mwako tukiomba na kushukuru, amen. Karibu mtumishi.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki mtumishi Michael Mwakalonge. Na wasalimia wasikilizaji kwa jina la Yesu. Tunaendelea na somo la uokovu, thamani ya uokovu. Na tumaini wiki iliyopita watu wengi mlibarikiwa sana na somo mtumishi alipokuwa anaendelea nalo, tukijifunza kuhusu uokovu. Na siku ya leo tunaendelea na hilo somo la uokovu. Kuna vitu mbalimbali tunaendelea kujadiliana, kuangalia thamani yake ni namna gani, uokovu ulivyo wa thamani hivi unaweza ukaupataje? Watu wengine wanahisi tu ukishajiunga kanisani wewe tayari umeokoka, au wengine kwa vile amezaliwa kanisani na wazazi wanasali, babu wanasali, naye anaona tayari inatosha, tayari yeye yuko kwenye uokovu. Lakini haya mambo anaenda zaidi ya mitazamo watu wengi walionayo. Haleluya. Na ni kitu ambacho tumekuwa tunaona kwenye makanisa, vitu vinavyopelekea watu makanisani ni vitu vingi tofauti kabisa. Hivi tunavyozungumza, mtu mwingine alienda tu kanisani kwa vile aliona labda bosi wake na yeye anasali, alafu ni mtu anapenda watu wao wameokoka, akajikuta na yeye anaenda kanisani. Mwingine ameenda akaanza kukaa na shangazi, na shangazi na yeye anaenda kanisani, hiyo abaki nyumbani ikawa shida, akajikuta na yeye amejiunga. Sio kwamba ameokoka, lakini amejiunga na kanisani. Watu wengine ndio hivyo, wamezaliwa wazazi wote ndio wanaenda kule kanisani, Akasema sasa unaishi kwao, ukaona kabisa ni vyema kama ni wazazi wangu na mimi niwafate. Kuna wengine, watu wengine wamefata wazazi, wengine wamefata ndugu zao, sio kwamba wamemfata Yesu. Haleluya. Kwa hiyo ni mambo ambayo yapo. Wengine ndio wanakuja tu wanasalimia kanisani, Bwana Yesu asifiwe, mimi naitwa fulani, na mimi kuanzia leo nimejiunga na nyie. Alafu watu wanashangilia kweli. Haleluya.
Amen.
Nafikiri hayo mambo mmekuwa mnaona hata kanisani. Kuna watu wengine hata leo hii ukikaa naye kusema hivi, uliokoka mwaka gani? Hana mwaka ambaye anaweza kataja kusema kweli niliokoka. Wengine wamejikuta kwa mazingira wakajikuta wamejiunga na kanisani, lakini kuokoka kama kuokoka ni habari nyingine kabisa. Tutakuwa tunapitia maandiko tuzidi kujifunza kuhusu uokovu na thamani ya uokovu. Tuanzie Mathayo 7 mstari wa 13 hadi wa 14.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 hadi wa 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache.
Haleluya. Hapa ni Yesu alikuwa anazungumza, anawafundisha kuhusu kuingia mbinguni, kwa sababu tunapozungumzia uokovu lengo ni kwenda mbinguni. Watu wengine wamejiunga na makanisa kwa sababu aliambiwa ukija kanisani utabarikiwa. Wengine wameambiwa huku kanisani watu wanaoa na kuolewa. Wengine wamekuja kanisani kwa sababu walikuwa wanasumbuliwa na mapepo. Lakini lengo kubwa la kuokoka ni kwamba tuweze kwenda mbinguni, na tuweze kwenda mbinguni lengo ni moja, ambayo ni Yesu mwenyewe, kwa sababu hakuna mtu mwingine anaweza kukufikisha mbinguni, kwa sababu Yesu peke yake ndiye aliyotoka mbinguni, alafu anajua mbingu zilipo. Haleluya. Ndio kwa sababu unaona watu wote walioishi kabla ya Yesu hawakuweza kuingia mbinguni, kwani wangeingia wanajua hiyo mbingu iko wapi?
Amen.
Ilibidi wasubirie Yesu, wasubirie damu ya Yesu imwagike, ambayo ilikuwa na uwezo wa kuwaletea msamaha wa dhambi. Na hii njia, kwa sababu gani anasema hii njia ni nyembamba? Ni tofauti na watu wanavyofikiria. Unajua watu wanajipa ile comfort ya kwamba sisi kanisa letu ndo kanisa kubwa Tanzania hapa, wengine wanasema kanisa letu ndo kanisa kubwa dunia nzima. Kwa hiyo anahisi ukijiunga na kanisa ambalo ni kubwa labda dunia nzima, labda bara la Afrika au hapa Tanzania au hapa kwa Mbeya, hiyo inatosha, inampa uhakika wa kwenda mbinguni. Lakini sio kweli, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema ni wachache watakaoingia kwenye hii njia, wachache sana watakaoipata hii njia. Hii njia unaipataje? Unaposikia neno ambalo ni la kweli, litakufanya wewe uamini, kama alivyoeleza mtumishi, kabla hujaokoka, kabla hujabatizwa, cha kwanza unasikia neno. Neno gani wewe uliosikia kiasi kwamba ikakufanya wewe useme hivi, sasa hivi najiunga na kanisani? Watu wengi walisikia tu una matatizo mara sijui nini, lakini matatizo yalikuwepo hata kabla Yesu hajaja. Kama kuoa na kuolewa vilikuwepo hata kabla Yesu hajaja. Kama ni utajiri, walikuwepo matajiri hata kabla Yesu hajaja. Sasa kama wewe ahadi ya kufanikiwa ndio ilikufanya wewe ujiunge useme mimi leo nimekuwa Mkristo, tayari kuna shida. Haleluya. Kwa sababu cha kwanza unasikia neno. Ni neno gani wewe uliolisikia lilikupelekea useme mimi naokoka? Kwa hiyo tunapozungumza maneno haya, hagusi wale ambao hawajaokoka tu, inaugusa tena na wale ambao tayari wako ndani ya kanisani. Wengine wameshakuwa na vyeo ndani ya kanisani, wengine wameshakuwa sijui ni mwenyekiti wa nini, wengine wanaimba kwaya, lakini ukija kuzungumza nao kwa kina, tukizungumza kwa namna hii tunavyozungumza, wengine wanaweza wakagundua kwa kweli muda wote, kwa kweli mimi nilijiunga tu kanisani. Ni neno gani wewe ulilosikia likakupelekea leo tuseme wewe ni Mkristo? Ndio unakuja kugundua kusema hivi, kwa kweli mimi nilizaliwa tu na wazazi walikuwa wanaenda, nikajikuta na mimi niko mule mule. Haitoshi. Narudia tena, haitoshi. Hiyo inakuwa njia ambayo ni pana sana ya kusema tu nimezaliwa niko ndani ya kanisani. Oh, ulikuja tu ukajikuta umejiunga kwa sababu umependa namna wanavyopiga muziki, ukasema hii ni sehemu nzuri.
Wengine wao wanajikuta kusema tunafuta watu wale wanavovaa. Unajua kuna watu wanavaa suti kanisani, hata na wewe kwa vile na wewe kazi yako ni ya mtu wa maana, unaona kabisa hao ndio watu wa kuungana nao. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Unajua watu wanapookoka wengi wanaangalia kusema tena hiyo kanisa yenyewe inayookoka ina watu wa namna gani? Akiona kabisa kuna watu wa namna fulani anahisi ndio wanaendana na yeye, anajikuta mtu amejiunga na ile kanisa. Kujiunga na kanisa ni tofauti na uokovu. Mtumishi.
Amen. Ni kweli, na katika hili andiko tulilolisema, ingieni katika mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Naomba nikwambie kitu kimoja. Neema ya Yesu Kristo inakupa uhuru, lakini ni uhuru ndani ya Kristo. Yaani uhuru ndani ya Kristo, sio uhuru kiasi kwamba you are free to do anything, uko huru kufanya kitu chochote. Ukiona umejiunga na kanisa, una uwezo kufanya kila kitu, unaweza kulewa, yani uko ndani ya kanisa unamwabudu Mungu lakini bado ni mlevi, unamwabudu Mungu bado ni hivyo, unamwabudu Mungu bado ni muhuni, unaweza kufanya chochote kile. Basi hapo hakuna maana halisi ya wokovu. Na wengine wamejiunga katika makanisa kwa sababu alikuwa na shida, mtu alikuwa na mapepo, alikuwa na changamoto, umejikuta huko ndani ya kanisa, umeenda wamekemea mapepo, mapepo yametoka, basi umeamua kwa sababu nisipokuwa ndani ya kanisa yamkini mapepo yatanifuata tena, ukaendelea kuwa sehemu ya hiyo kanisa. Mtumishi wa Mungu, tumesema ni lazima, na Biblia inasema ni lazima ukiri, na ukishakiri ubatizwe, na ukishabatizwa ujazwe Roho Mtakatifu, na ukishajazwa Roho Mtakatifu uishi maisha matakatifu, hapo unakuwa umeokoka. Kwa hiyo mapepo yametoka, ndoa yako ilikuwa inasumbua, umeingia ndani ya kanisa, wamekuombea, ndoa imekuwa na amani. Ulikuwa huna pesa, umejiunga ndani ya kanisa, wamekusaidia, wamekupa na pesa, lakini hujamkiri Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, unakuwa haujaokoka. Na Mungu akusaidie. Maana kuna wakati mwingine unaweza kujiuliza ya kwamba sasa nimefikia hii hatua, mimi nimekuwa na title kubwa ndani ya kanisa, nimekuwa na nafasi kubwa ndani ya kanisa, lakini sikumkiri Yesu Kristo, lakini sikubatizwa, lakini sikuamini ndani ya moyo wangu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Mungu akusaidie upate kuweza kuokoka. Amen.
Haleluya. Mtumishi kama alikuwa anavyoeleza kusema kuna kitu kinaitwa kukiri. Unakiri nini? Kitu cha kwanza unachokuwa unakiri, kwa sababu tunaposema hivyo unakiri, ni mtu anaweza kauliza ni kitu gani ambacho unakuwa unakiri, mtumishi?
Amen. Tunaposema unakiri, kitu cha kwanza unakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, ni mwana wa Mungu, lakini sambamba na hilo ya kwamba Mungu alimtuma huyu mwanaye wa pekee aje ulimwenguni afe kwa ajili ya kila mwenye dhambi, na unaamini ya kwamba damu yake ina uwezo wa kusafisha na kutakasa kabisa, lakini unaamini pia na unakiri ya kwamba zile dhambi ulizokuwa umezifanya, haijalishi ni dhambi kubwa kiasi gani, Mungu anao uwezo wa kuzisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaposema kukiri, tunakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, lakini tunatubia, tunakiri kuwa tulifanya dhambi.
Haleluya.
Maana Biblia inasema hivi, wote sisi tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu katika kitabu cha Warumi. Ni kweli kwamba ulitenda dhambi, hata kama unasema kuna mtu anaweza akaja akakwambia mimi sijaifanya dhambi bana, mimi nimekuwa natoa hela kwa watu, mimi sijaitukana mtu, mimi sijaipiga mtu, mimi sijaichokozana na mtu yoyote, mimi sijaimwazia hata mtu jambo baya. Naomba nikwambie kitu kimoja. Baada ya Adamu kufanya dhambi, kuna kitu kinaitwa kirusi cha dhambi kiliingia. Hivyo kila mtu ambaye anazaliwa na mwanadamu anatoka na hiyo athiri ya dhambi. Ni kama kiini au uchafu ulio sehemu ya chemchemi. Haijalishi maji yanayotoka huko ni masafi, yatakapokuja yakagusana na ile chemichemi yakatoka nje, basi huku tutakachokiona chote ni kichafu. Hivyo ni lazima kuweza kukiri na kutubu kwa ajili ya makosa yote na dhambi, na Mungu aweze kukusamehe. Haijalishi umefanya kosa gani, haijalishi umeishi maisha gani ya nyuma, kuamini kwamba Mungu anaweza kukusamehe.
Amen. Ndo nakuja swali kwamba msikilizaji, wewe ulivyookoka ulikiri nini?
Inawezekana ndo mara ya kwanza unasikia mambo ya kukiri. Wewe ulienda tu ukasema wakakuongoza kwenye sala ya toba ukaona inatosha. Sikiliza, kitu cha kwanza kama alikuwa anavyoeleza mtumishi, unakiri wewe mwenyewe kwamba wewe, mimi ni mtenda dhambi, alafu nina dhambi nilizotenda sijakamilika. Lakini vile vile unakiri kwamba kuna aliyotoka mbinguni aliyomwaga damu yake ambayo ina uwezo wa kuondoa dhambi, alafu unakuwa unaamini, unakiri ili damu ile iliyomwagika msalabani ina uwezo wa kuondoa ile dhambi. Sio kukiri tu kwa maneno, hapana. Unaamini kabisa kwamba dhambi zote zile nilizotenda na dhambi zote ambazo naweza nikatenda, lakini damu ya Yesu ambayo ni ya thamani kubwa, kama tulivyofundisha kwenye kipindi kile, tukawa tunaonyesha umuhimu na thamani ya wokovu wetu, kusema Yesu huyu alikuwa mwenye mamlaka, alikuwa yeye ndo muumbaji kila kitu, alikuwa juu ya malaika akiwa na mamlaka yote, lakini aliacha vyote aweze kuja kwa mfano wa binadamu, kama tulivyosoma kwenye maandiko tuliyopitia wiki ile iliyopita. Lengo alikuwa anataka wewe uokolewe. Lengo alikuwa anataka mimi na wewe tupate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo unachokiri kwamba Yesu huyu aliacha mamlaka yote, aliacha ufalme, aliacha glory yote ya mbinguni, akashuka hapa, akajishusha hata chini ya malaika, chini ya mamlaka ya wanadamu wa kawaida. Walimuona, walimtukana, walimpiga, walimdhalilisha, lakini alikubali yote haya, lengo aweze kutuondolea dhambi kupitia yote aliyopitia, kupitia damu yake iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo unapokuwa unakiri wewe ni mtenda dhambi, na hizi dhambi zangu hata nifanye nini, sina wema ndani yangu, sina wema wote ndani yangu unaoweza kunifanya mimi nifike mbinguni. Lakini Yesu huyu na ile damu iliyomwagika ikija juu yangu, ninaweza nikapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunaposema unakiri, sio kusema hivi ninakiri Yesu ni mwana wa Mungu. Unatakiwa utafakari ndani yako kuwe na kitu kinakushuhudia kama ilivyokuwa pale. Unajua kama yeye ukisema tu mimi nimekuja tu nimeamua kuokoka, mimi na mashaka sana. Kitu cha kwanza unatakiwa umesikia neno kama ilivyokuwa na wale watu. Biblia inasema hivi, walichoma ndani yao. Kuna neno linatakiwa liwe nimekuchoma, lakini wengine walisukumwa kwa sababu walisikia muziki mzuri, wengine walisukuma, waliona huyu mchungaji ni mstaarabu sana, wengine walisukumwa wakajikuta wamejiunga na ile kanisa kwa sababu huyu mtume anafahamika, anasikika kwake kunatokea mambo makubwa sana. Tafakari sana. Hii njia ni nyembamba, alafu ni wachache sana wanaingia. Wewe uliokoka kwa mazingira gani, mtumishi?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kiukweli kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya hivi, kwa sababu nilikwambia kitu kimoja, gredi ya Mungu ya maisha huku duniani tuna kitu kibaya na kitu kizuri. Lakini kwa Mungu kuna kitu kibaya, yani dhambi, kuna kitu kizuri, maadili mema, na kitu cha tatu ni utakatifu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya utakatifu, kuishi maisha matakatifu ni zaidi ya hatua ya kutenda matendo mema. Na ili uweze kuishi maisha matakatifu ni lazima uwe umejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hauwezi ukapokea Roho Mtakatifu kama hujamkiri Yesu Kristo. Hauwezi ukabatizwa kwa ubatizo huu wa maji wa moto kama hujabatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Hauwezi ukafanya chochote kile, na hauwezi ukawa mrithi wa uzima wa milele kama hujakamilisha hivyo vitu vyote hivyo. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya wokovu, ya kwamba tunamkiri Yesu Kristo kwamba alitoka mbinguni akaja duniani kutusaidia sisi wanadamu, na sisi sote tulikuwa tumetenda dhambi, tumeoza, tulikuwa gizani. Hivyo Yesu Kristo anapokuja anasema hivi katika kitabu cha Wakolosai anasema maana yeye alituvuta kutoka katika nguvu za giza gizani, akatuvuta akatuleta katika nuru ya mwana wa pendo lake.
Hii ina maana gani? Ya kwamba tulikuwa gizani, hata kama tulikuwa tunaonekana tunafanya mambo mazuri, hata kama tulikuwa tunaonekana ni watenda mema sana, hata kama tulikuwa tunaonekana ni wakarimu, maana kuna watu ni wastaarabu, lakini wokovu ni zaidi ya ustaarabu. Mtu unaweza, oh, huyu hapa jamani ametenda matendo mazuri, huyu mtu jamani amenikarimu, huyu mtu anasaidia watu, ukimwomba 10,000 anakupa 20,000, huyu mtu ni mwema, huyu mbinguni moja kwa moja, kama kauli za vijana huko mtaani, umemsaidia shilingi 10,000 20,000, mtumishi wa mbinguni moja kwa moja, kiti cha mbele. Principle hiyo, kanuni hiyo haipo mbele za Mungu. Lazima ukiri. Kitu cha kwanza, kama tulivyoona katika kanisa lile la kwanza, walikuwa wanafanyeje mpaka kumuita mtu ameokoka? Na ndio wokovu ambao unaitwa wokovu usiochakachuliwa. Sasa hivi kumekuwa na vikolokolo vingi, wengine tumeokoka, mtu akishaingia kanisani, huyo ameokoka moja kwa moja, tunamwandika kwenye kitabu cha katibu wa kanisa, basi huyu mtu ameokoka. Mtu amekuja alikuwa anasumbuliwa na mapepo, ameombewa, mapepo yamepona, wao wewe basi jiunge pamoja na sisi kwa sababu huna mapepo tena. Lakini hii sio maana halisi ya wokovu. Lazima mtu akili amkiri Yesu Kristo, lakini lazima mtu abatizwe, abatizwe kwa maji, lakini abatizwe ajazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini pia lazima huyu mtu aishi maisha matakatifu, amfanyie Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndo maana halisi ya wokovu. Karibu.
Mtumishi, tusome Warumi 3 mstari wa 25.
Warumi sura ya 3 na ule mstari wa 25, Biblia Takatifu inatuambia. Biblia Takatifu inasema hivi, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Sasa tunaona hapa tunapozungumzia uokovu, uokovu haujakamilika bila kukiri Yesu na uwezo wa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Haiwezekani. Unajua tunapozungumzia kusema hivi, kama Biblia inavyosema unatakiwa ukiri, alafu unatakiwa uamini. Umeamini kitu gani? Haleluya.
Amen.
Haitoshi kusema hivi nimejiunga na kanisa. Unatakiwa uwe na kitu ambacho ulichoamini. Ni kitu gani we msikilizaji ulichokiamini ndio ukasema umeokoka? Ni kitu gani ambacho wewe uliamini au ulijifunza alafu kikakusukuma ukapata msukumo wa kusema wewe unataka uokoke? Watu wengi sana alafu ni janga kubwa. Tumekuwa tunakumbwa na mikumbo ya mambo mengi tu yanayotokea, tunajikuta tuko kwenye ile njia ambayo ni pana, ya kwamba kusema, unajua watu wakizungumzia mambo ya wokovu, kitu cha kwanza wanataka ujue unasali kanisa gani. Kama tulivyosema wiki zilizopita, hakuna kanisa ambalo lina mbingu. Hakuna. Hizi mbingu ni za Yesu mwenyewe, ndio aliyotoka mbinguni, ndio njia anajua huko ataka kutupeleka. Haleluya. Kwa hiyo haitoshi. Unajua tunapokuwa tunazungumza haya mambo, wengine wanaona kama vile ni ujinga kusema hawa watatuambia nini. Unajua kuna watu wanajihisi wao wameshakuwa wazee wa dini. Unajua kuwa na miaka mingi toka umejiunga na kanisa haikufanyi wewe uingie mbinguni. Amen.
Amen.
Kitakachokufanya uingie mbinguni ni imani ambayo utakuwa nayo kwa Yesu. Lakini hiyo imani inakuwa imetokana na nini? Na neno halisi. Na neno halisi, sio neno tu. Unajua mmekuwa na maneno mengi mtaani humo, alafu kuna mambo ya ajabu sana watu wanafundishwa. Haitoshi. Unatakiwa uelewe injili ni nini. Labda tusome Warumi kwanza mstari wa 16. Tuone Paulo anasemaje kuhusu injili. Romans chapter 1 verse 16.
Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia Takatifu inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Unaona, tunapozungumzia injili ndio neno la Mungu. Sasa kwenye neno la Mungu, kwenye hii injili zimekuwa injili zingine, injili za mafuta, zingine ni za maji, zingine ni za chumvi, zingine ni za, amekuwa mambo mengi sana. Zingine injili zinaitwa prosperity gospel ya mafanikio.
Hizo ni story tu. Unajua watu wanakuja na wengine ni they are just life coaches, au ni watu wanazungumza vile vya kuinspire watu, alafu wanakuja wanachomekea tu neno la Yesu. Mara nyingi tu hata makanisani zimekuwa hotuba. Tunaona kwenye mtandao mwingine anasema aliitwa kwa ajili ya kuokoa ndoa. Bwana Yesu hakusurubiwa kuokoa ndoa bwana. Kusema mimi wito wangu ni wa ndoa. Yesu huyo hakufa kwa ajili ya kuokoa ndoa. Hapana. Alikufa msalabani kwa ajili ya wewe na mimi tuondolewe dhambi. Sasa injili zenyewe zimekuwa mengi sana. Haleluya. Huyu Mungu anakupenda. Ndio kwa sababu alimtuma mwanae wa pekee. Sio kwamba ununue gari, sio kwamba ndoa yako itengamae, hapana. Upate ondoleo la dhambi. Lakini kwenye makanisa na kwenye mitandao tumeona zimekuwa hotuba, sio injili tena. Mtu anasimama pale ni hotuba, ni hotuba kweli kweli. Wanakuja wanachomekela tu jina la Yesu hapo na pale. Lakini kinacho siku hizi injili imekuwa adimu kabisa. Kwa sababu gani ni adimu? Ni kutimiza neno la Yesu anaposema hii njia ni nyembamba, alafu anayoipata ni wachache. Makanisa yamekuwa mengi, madhabahu yamekuwa mengi, watumishi wamekuwa mengi, lakini wamebeba nini? Wamebeba hotuba za maisha ya kawaida, alafu wanachomekea na jina la Yesu. Sio kitu kitakachokufikisha mbinguni, hapana. Unahitaji usikilize injili. Injili ya kweli ndio hii inayozungumziwa na Paulo. Hebu rudia, Paulo anasemaje kuhusu injili ya kweli?
Biblia katika Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 16 inasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Inawezekana hata wewe ukikaa ukitafakari kusema wewe mara ya mwisho hata kanisani kwenu kusikia wanazungumzia uokovu ni mara ya mwisho ni lini? Unaweza hata usikumbuke. Sana sana zimekuwa hizo injili za kusema hivi namna gani ya kutatua matatizo, changamoto za kifedha, ni namna gani ya kutatua changamoto za ujana. Zimekuwa hotuba, vitu ambavyo unaweza tu hata mtu ambaye yuko kanisani, kama wewe una shida ya kifedha, nenda ukafanye kazi. Haleluya, haleluya. Kiasi kwamba saa zingine tunaona inakuwa kama vile ni semina, kutakuwa na semina inayohusisha mambo ya uchumi. Bwana Yesu hakuja kwa ajili ya mambo ya uchumi, zile ni story tu. Yesu alikuja kukuokoa wewe ni mtenda dhambi, kwa sababu kama ni mambo ya uchumi, hata Yesu kabla hajaja yalikuwepo na matajiri walikuwepo. Haikuhitaji Yesu mpaka afe msalabani ndio nani mtu afanikiwe. Hapana. Haleluya. Vinaweza vikawa sehemu tu, Mungu anakuja tu anakuachilia. Lakini unajua haya mambo mengine anaachilia hata kwa mpagani kabisa, kama anavyoachilia maji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wote wa Mungu anawaachilia, lakini kuna waitwa wana wa Mungu, ndio wale ambaye waliookoka. Kitu kinaitwa msamaha wa dhambi, ondoleo la dhambi. Hicho ni chakula cha wana wa Mungu. Watu wa Mungu, vitu kama maji. Maji ikinyeshea kwenye shamba la mtu, mtu anapata hela, anatajirika. Kwa hiyo mambo ya utajiri hiyo ni kama vina fall under the impetus ya vitu kama vile ambavyo Mungu anaweza kapatia watu wote tunaoita watu wa Mungu, watu wote hapa hii dunia nzima, huu ulimwengu wote. Kuna vitu Mungu tu anaachilia neema kwa ajili ya ulimwengu. Sio kitu ambacho Yesu alikuja kufa kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kupata hela, kuoa, kuolewa, Mungu anaachilia tu. Ni kwa sababu hata wapagani, kuna wapagani kabisa, yeye na mke wake wanabebana, wanaenda wanalewa, lakini ndoa yao ni ya furaha kabisa. Wakishalewa wanafurahi, wana amani, anabeba mke wake, Lakini wewe ndoa yako wewe na wewe umeokoka, inawezekana ni chungu, alafu ukiangalia ya jirani wako ambaye hajaokoka ina unafuu. Sasa utasemaje kuhusu hilo? Kwamba Mungu sio mtenda haki? Shida ulienda ukashikilia kitu ambacho sio cha msingi. Tafuta sana uokovu. Haya mambo mengine haya ni ya ziada. Alafu inawezekana tena akayaruhusu. Hajawahi kutupa ahadi kusema naenda msalabani, nikishaenda msalabani na damu yangu ikimwagika ndoa yako itatengama. Yesu hajawahi kukuahidi hivyo.
Lakini alichoahidi ni kwamba yeye damu yake ikishamwagika italeta msamaha wa dhambi, na pia atakapoenda mbinguni atamuomba baba yake, ataleta Roho Mtakatifu, ataachilia, atamtuma Roho Mtakatifu ambaye atakufundisha, ambaye atakupa uvumilivu, ambaye yoyote yale utakayokuwa unapitia atakuwa pamoja na wewe. Ndio kitu alichoahidi. Haya mengine watu unajua, zimekuwa story nyingi sana. Kama tunarudia tena, makanisani mumejaa hotuba, injili imekuwa adimu sana. Mtumishi.
Amen. Haleluya. Na naomba tukutia moyo kitu kimoja. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana. Ni Mungu, tunapozungumzia swala zima la wokovu, wokovu ni msamaha kwa dunia nzima, kwa watu wote, wa kila aina, wa kila kabila, wa kila lugha, wa kila taifa, wa kila mtaa, wa kila sehemu. Haleluya. Tunapozungumzia wokovu ni na swala zima la kutubu na hivi vyote vinavyoambatana hapo ni vitu ambavyo Mungu anafanya tofauti na vile ambavyo sisi tunafikiria. Unaweza ukamkosea mtu leo, alafu akakwambia nimekusamehe. Akisha kusamehe ukamkosea tena wiki inayofuata, akakwambia siku ile ulinikosea tena nikakusamehe, leo umerudia, sikusamehe. Mungu hayuko hivyo. Mwingine anasema nimekusamehe lakini siwezi kukusahau kwa kile ulichonifanyia, au nimekusamehe lakini tukionana usiniongeleshe. Sasa Mungu msamaha wake anasema hivi, tumesoma katika ulimwengu nani, katika Warumi, kuupatanisha ulimwengu kupitia damu yake. Maana yake sisi na Mungu tulikuwa ni maadui, hatuwezi tukaongea, hatuwezi kupatana. Yesu Kristo anapoimwaga damu yake msalabani na kuleta kitu kinachoitwa wokovu, salvation, anatufanya sisi na Mungu tuwe marafiki. Maana yake tunapokuwa marafiki, kila tulichomkosea Mungu anakisamehe. Tulikutana na mtu anakuambia mimi niliwahi ua, nikafungwa, nikatolewa kwa msamaha wa rais, lakini bado still nina hatia ndani yangu. Mimi nilikuwa muhuni, mimi niliwahi toa mimba, mimi niliwahi fanya hivi. Ninaona kabisa hakuna mtu ambaye anaweza akanisamehe kabisa. Wengine washakataliwa hadi na ukoo. Mimi haiwezekani, kwa niliyoyafanya. Nilikuwa napiga mtoto wao, nusura nimuue, niliwahi mkatakata na mapanga. Siwezi kabisa kusamehe. Neema ya Yesu Kristo inasema hivi, atakusamehe dhambi zako zote na makosa yako yote, na wala hazitokumbukwa tena.
Tena.
Kwa hata ukifanya kesho, ukafanya mwaka ujao, hata usema siku ile ulinikosea siwezi kukusamehe. No, ila tu anachokutaka ukishatubu uishi maisha matakatifu, uishi maisha matakatifu. Mtumishi wa Mungu, ushauri wetu mkubwa sana na maombi yetu makubwa sana usiku wa leo, tunatamani Mungu akuokoe, utubu. Ukishatubu ubatizwe, na ukishabatizwa ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu na uanze kutembea na Mungu, kuwa rafiki na Mungu. Utaanza kumuona Mungu katika maisha yako akisema na wewe, na kikubwa katika yote utakuwa na uhakika wa uzima wa milele.
Haleluya. Muulize mlevi au mtu anayevuta sigara, sio rahisi kuacha, lakini ukiokoka Mungu anakupa uwezo, anakuwezesha. Muulize mtu aliyombea aache. Unajua anakuwa anajisikia kukereketwa, yani hawezi asifanye kile kitu. Unajua anashindwa kabisa. Lakini unapookoka Mungu anakusamehe yote hayo. Inawezekana watu wakakushikilia kwenye jambo fulani, kumbe Mungu ameshakusamehe. Alafu ana uwezo wa kusamehe dhambi yoyote ile. Hakuna dhambi kubwa au ndogo ambayo anasema hizi naweza nikasamehe, lakini hizi hapana. Lakini kwa uweza wa damu ya Yesu inaweza ikakusafisha dhambi zote. Haleluya. Na tunaposema utakatifu, sio kwamba utakatifu kupitia matendo yako. Kitu kitakachokupa utakatifu ni neno la Mungu na yeye Yesu mwenyewe. Na Mungu anakuwa akikutazama, hataona dhambi zako, ataona damu ya mwanaye ambayo ilimwagika msalabani. Akiona ile damu juu yako, Hatakusabia wewe kwamba ni mtenda dhambi, lakini atakusabia haki kulingana na damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, sio kwa matendo yako wewe uliyofanya. Kwa hiyo tunaposema unakiri na kuamini, ni kitu gani ulichokiamini? Unatakiwa uelewe kusema damu ya Yesu ina uweza wa kusamehe dhambi zako, ya kusafisha dhambi zako zisikumbukwe tena, na pia anakupa uwezo wa kushinda dhambi. Peke yako hautoweza, sio rahisi, haiwezekani. Hata mpaka sasa hivi unajua, kama alivyosema Yesu wakati anaomba Yohana 17, anasema siombi muondolewe kwenye ulimwengu, lakini nawaombea mkiwa ndani ya ulimwengu, kwenye hii dunia, Mungu awape uweza wa kushinda. Haleluya.
Amen.
Lakini ukishakuwa na Roho Mtakatifu ndo anakupa uweza wewe peke yako. Nafikiri hata na wewe umeona, unajitahidi sana, unaenda unasikia neno, unasema jamani, nimeelewa, sitofanya hivi, lakini unajikuta umerudia. Unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndo zitakazokuwezesha uweze kushinda dhambi. Peke yako hautoweza, hapana, hapana, hautoweza hata kamwe. Haleluya.
Amen.
Unahitaji sana Roho Mtakatifu. Utaupataje Roho Mtakatifu? Kama tulivyozungumza, kitu cha kwanza ni uokovu. Umkiri Yesu kwamba anaweza, alafu unaamini kweli alienda mbinguni, na alivyoenda mbinguni alimuomba baba yake, na baba yake ameshatuma Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaposema unakiri, sio neno tu ndogo kama unavyochukulia kwamba hivi ni kusema tu nimemkiri Yesu. Umekiri nini kuhusu huyu Yesu? Unakiri kwamba na huko mbinguni alikoenda kweli alimuomba baba yake, na ye Mungu akatuma Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ndo atakayokuwezesha wewe kushinda majaribu yote ya dunia. Haleluya.
Amen.
Tamani sana. Inawezekana umeokoka, una miaka mingi wewe unasema umeokoka, lakini hauna nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yako yatakuwa ya tabu sana tukizungumzia mambo ya kushinda dhambi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi utajiona mnyonge kila wakati ukija mbele za Mungu. Unakuwa unajiona ustahili. Unajua kuna watu wengine ukikumbuka mambo uliyofanya, unaona kabisa kama vile haustahili. Alafu na saa zingine watu, unajua ukipitia mambo magumu, watu wanahisi kusema huyu anapitia mambo magumu sana kwenye maisha yake kwa sababu ametenda dhambi. Mpaka hata sasa watu wengine wanakuwa wanasema hivi, uko sawa sawa na Mungu. Kama mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, anaanza ukienda tofauti, watu wanahisi umetenda dhambi. Ndio watu walivyo. Usiruhusu watu kutumika na shetani wewe kukukondemu au kukupatia hatia. Hiyo ni roho ya inayotoka, inayoambatana na mapepo kabisa kutoka kwa shetani. Roho ya Mtakatifu atakusaidia wewe kujua kabisa hauna hatia yoyote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu aliyokufa kwa ajili yako, sio kwa sababu ya vitu wewe ulichofanya. Hapana. Amen. Hatusabiwe haki kwa sababu sisi ni watakatifu sana au kuna mambo mengi tuliyoyafanya, lakini tunahesabiwa haki kwa sababu tumeamini. Tumeamini nini? Injili ya kweli inatufundisha nini? Kwamba damu ya Yesu ilileta ondoleo ya dhambi. Mungu wa mbinguni akubariki. Kama wewe haujaokoka, nenda kwenye kanisa inayoamini neno la Mungu uokoke. Kulingana ukijua kuokoka ni nini, unakiri wewe ni mtenda dhambi na wewe umeamini kabisa kwamba dhambi zangu zote kuna mtu mmoja tu, alafu kuna njia moja ambayo naweza nikapata ondoleo ya dhambi, Yesu Kristo, ambayo ndo njia moja, ndio lango. Ndio kwa hiyo unapoenda kuokoka, sio kwamba unaenda kujiunga tu, lakini umeelewa ni kitu gani. Na wewe inawezekana una miaka mingi huko kanisani, mpaka sasa hivi unajiuliza sasa nifanyaje? Okoka. Haya mambo haina mbadala, hii mambo ya kwenda mbinguni unatakiwa uokoke, ukiri wewe ni mtenda dhambi, alafu ukiri uweza wa damu ya Yesu ufike mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa kumalizia, mtumishi.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana kwa kusikiliza, na nikuhitimishie kwa huu mstari wa Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu anatamani watu wote waokolewe. Anatamani kila mtu aweze kufikiria toba. Anatamani hiyo siku ya mwisho, hii kipindi ni kipindi cha neema. Yaani hakuna kitu ambacho Mungu atashindwa kufanya kwa ajili yako ikiwa wewe utaamua kumfuata.
Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni akutetee, Mungu wa mbinguni akufanikishe. Lakini pia tukukaribishe katika ibada zetu. Tunatokea kanisa la Tanzania Assemblies of God, tuko chini ya mchungaji Vina Amnon Mwakitaru pale Ilomba, njia panda ya Veta. Karibu sana. Ibada zetu ni kila siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni, lakini siku ya Ijumaa saa 10 kamili jioni mpaka saa 12 jioni, na siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 6:30 mchana. Tukukaribishe sana, karibu ushiriki pamoja na sisi ibada. Kama alivyosema mtumishi, haujaokoka, wafuate watu ambao wameokoka, wako vizuri, wamejaa nguvu za Roho Mtakatifu, wakusaidie, watakueleza yote yakupasayo kuyafanya. Lakini pia waweza kuwasiliana na sisi kupitia namba za simu 0762497231, 0762497231. Tutumie message, tupigie, tutapokea. Tutumie message, tutakujibu. Una swali lolote, haujaokoka pia unatamani sana, unasikia mzigo ndani yako uweze kumpokea huyu Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wasiliana na sisi, na sisi kupitia neema ya Mungu ambayo ameiweka ndani yetu, Mungu wa mbinguni atakusaidia. Lakini pia waweza kuwasiliana na sisi kwa namba nyingine 0625865864. Narudia 0625865864. Mungu awabariki sana. Pia wale ambao mnatuma message, mnatupigia simu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini wale ambao mnafuatilia mafundisho haya kupitia YouTube channel yetu, fuatilia huko, inaitwa Ufunuo wa Neno la Mungu. Yamkini umemiss kipindi cha wiki iliyopita, cha wiki hii, kilichopita, cha miezi iliyopita. Fuatilia Ufunuo wa Neno la Mungu usikilize, lakini usiache kuwasiliana na sisi. Mungu akubariki sana. Uwe na wiki yenye baraka kuanzia Jumatatu mpaka tutakapokutana tena siku ya Jumapili. Mungu wa mbinguni aliye hai akutie nguvu sana.